Ili kuendelea kupata taarifa sahihi za wahanga wa ukatili, kamati za ulinzi wa mama na mtoto MTAKUWWA wilaya ya Tarime zimejengewa uwezo. Siwema Silvesta ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Tarime, anazungumzia umuhimu wa kamati hizo.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto katika vijiji kutoka kata ya Nyanungu, kata ya Muriba pamoja na Itirio. Lengo ni kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania analindwa dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tumeanza na vijiji 10 katika kata 3, lakini mpango wetu wa baadaye ni kuhakikisha kwamba tunavifikia vijiji vyote 88, ingawa tayari tulikuwa tumekwisha toa mafunzo ya awali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati za ulinzi wanawake na watoto. Wito wangu kwa wanajamii ni kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia wasisite kutoa taarifa pale ambapo wanakuwa na taarifa kuhusiana na ukiukwaji wa haki za mtoto popote pale.
Valerian Mgani ni meneja miradi kutoka asasi ya ATFGM Masanga. Anasema kuwa licha ya kutoa mafunzo katika wilaya ya Tarime, tayari na halmashauri ya wilaya ya Butiama, na kusisitiza sasa taarifa kutolewa kwa wakati.
Tupo kwenye utekelezaji wa shughuli zetu za mradi ambao unafadhiliwa na ubalozi wa Finland unaoitwa Chaguo Langu Haki Yangu. Na tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya kamati za MTAKUWWA. Leo tupo upande wa Tarime tunapofanya mafunzo kwenye kamati za MTAKUWWA ngazi ya vijiji. Na tumeanza kwa awamu ya kwanza, tuna vijiji 10 ambavyo vipo leo tunafanya mafunzo ya hizi kamati. Lakini pia tumejitahidi kufanya kitu hichi hichi kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Butiama. Lengo hasa la kutoa haya mafunzo ya kamati za MTAKUWWA ni kwamba hawa wajumbe wa kamati za MTAKUWWA waweze kutusaidia kuibua matukio mbalimbali yanayotokea kwenye ngazi ya jamii, kule ngazi za vijiji, lakini pia baada ya kuibua hayo matukio wapewe elimu ya kuweza kujua ni namna gani wanaweza kuyatatua hayo matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake pamoja na watoto, na hasa hasa watoto na wanawake wenye ulemavu kwa ngazi kule ya kijiji. Lakini pia waweze kujua ni kama kutoa rufaa, basi wale watoto pamoja na wanawake, hasa wanawake wenye ulemavu, ni wapi wanaweza wakawapelekea hizo rufaa, ili mwisho wa siku hawa watu wote au haya makundi yote ambayo yanajulikana kwamba ni makundi tengwa waweze kupata haki zao stahiki, waweze kupata mahitaji yao ya msingi.
Vilevile Mgani anashauri serikali kuungana na asasi za kiraia ili kusaidia makundi yaliyosahaulika, hususani watu wenye ulemavu.
Kwa sababu mara zote makundi hasa ya watu wenye ulemavu ni makundi ambayo yamesahaulika. Kwa hiyo tunaishauri sana pia serikali iweze kuungana na sisi wadau kupitia ubalozi wa Finland na kupitia UNFPA ambao ndio wafadhili wameweza kuwezesha haya mafunzo yote, waweze kuona ni namna gani wanaweza kuungana nao. Nguvu ambazo wanazitoa hawa wadau, basi na serikali waweze kufanya hivyo hivyo, ili kundi hili ambalo limesahaulika liweze kupata haki zao za msingi, hasa haki za wale ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, ukeketaji, ndoa za utotoni pamoja na ukatili mwingine mbalimbali. Cha kwanza ni kwamba hawa waliopewa mafunzo waweze kutupa taarifa stahiki, kwa sababu mara nyingi hawa watu wanashindwa kupewa haki zao za msingi kwa sababu taarifa hazifiki kwenye maeneo sahihi na kwa muda sahihi. Kama taarifa hizi zikiweza kutolewa, basi inakuwa ni rahisi hata upande wa polisi na wadau wengine kuweza kuona ni kwa namna ipi wanaweza wakawasaidia. Kwa hiyo ninawaomba sana, cha kwanza hawa waliopewa mafunzo, utaratibu ambao tumeweka ni kila baada ya miezi mitatu waweze kutoa taarifa za utekelezaji, ni kipi ambacho wamekifanya kule kwa level ya jamii. Lakini pia kwa upande wa serikali tunaiomba sana iweze kuungana moja kwa moja na hawa watu ambao wamepewa mafunzo ili kuweza kufanya ufuatiliaji, kuweza kuona taarifa zile zote zinachukuliwa na zile taarifa baada ya kuchukuliwa zinafanyiwa kazi, isiwe tu kuchukuliwa, zichukuliwe na ziweze kufanyiwa kazi kwa uweledi wa kutosha.
Pia kupitia mafunzo hayo, elimu ya lishe nayo inatolewa.
Naitwa Veronica Liambiko, ni afisa lishe. Tuko hapa kwenye mafunzo ya inayohusiana na MTAKUWWA ambapo inahusisha ulinzi wa mama na mtoto kwenye vijiji vyetu vya wilaya ya Tarime ambapo inahusisha vijiji 88, lakini hapa tuna vijiji 10.
Kwa hiyo mimi kama afisa lishe tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya lishe, kwa sababu ili mtoto aweze kukua anahitaji lishe. Kwa hiyo katika masuala ya lishe nitaenda kuelezea kamati ya hiyo ya ulinzi, nitaenda kufundisha masuala ya lishe kwa ujumla, lishe bora kwa watoto, ni vitu gani ambavyo mtoto anatakiwa apewe ili aweze kukua vizuri, ingawa tunajua pia kwamba makuzi ya mtoto yanaanzia toka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo nitafundisha jinsi ambavyo mama mjamzito anatakiwa kula, lakini baada ya hapo tutafundisha swala la unyonyeshaji ambalo linahusisha mtoto toka amezaliwa mpaka miezi 6 bila kula chakula chochote isipokuwa maziwa. Lakini baada ya hapo tutawafundisha mama kwamba mtoto anatakiwa ale nini ndani ya miaka 2, ambapo atahusisha yale makundi 5 ya vyakula.
Mafunzo hayo yamewashirikisha pia viongozi wa dini, walimu, wanafunzi, wazee maarufu pamoja na maofisa watendaji wa kata.
Mahe Kemosi. Mimi ni mchungaji. Elimu hii inatusaidia sana, hasa kwa jamii ambayo haina uelewa, ambayo inaendekeza vitendo hivi, hasa ukatili huu unaotendeka. Unajua, tunaposema ukatili sio kwamba ukatili ni kupiga tu. Kuna ukatili mwingi tu unafanyika, hata ukatili wa maneno, mazungumzo ambayo yanaweza kumfanya mtu akavunjika moyo, wengine wanakata tamaa. Lakini elimu hii inapokuwa inatolewa, basi tunakuwa na hali ya kujitambua, tunamfahamu kwamba huyu naye anatakiwa kusimama katika misingi hii, kasimamia hili. Mtoto ana nafasi yake, mwanamke ana nafasi yake, lakini pia hata wanaume. Tatizo hili hata hivyo tumelifanyia researching, tukaangalia, tumeona kwamba kumbe wanaume na wao huwa wanafanyiwa ukatili mwingi, ila ni kwa sababu wanaume huwa sio wepesi wa kusema, ndio maana hatuonekani kwenye safu ile ya kuweza kusaidiwa. Lakini ni kwamba tunawafundisha kwamba tunatakiwa turipoti taarifa hizi. Kuna swali umeniuliza kwamba hii elimu inatusaidia vipi? Inatusaidia kuondoa vitendo vya ukatili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Alfred James Makongo, natokea shule ya msingi Mangucha. Tumehudhuria hapa leo kwa ajili ya kupata mafunzo kutoka katika shirika la TFGM Masanga, shirika ambalo limekuwa likielimisha jamii dhidi ya ukatili na matendo yanayohusiana na ukatili wa kijinsia kwa ujumla wake. Sasa leo tumejumuika katika ukumbi huu tukiwa makundi tofauti tofauti. Kuna wataalamu, kuna wakunga, kuna wanafunzi, kuna wazee mashuhuri, kuna watu wa dini. Naamini makundi haya yote watu wa Masanga wameyaita kwa maana ya kwamba ndio yanafikia jamii moja kwa moja, ndio yana watu katika kule ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji, ngazi ya mabalozi. Sasa mafunzo hayo tutakayopata leo kwa muda wa hizi siku 3 yatatusaidia kuelimisha jamii kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Naitwa Helen Mwita Magoyo, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Nyanungu Sekondari. Mafunzo haya nimekuja kujifunza ili niweze kupata mafunzo ili niweze kuelimisha wanafunzi wenzangu wanaonyanyaswa kijinsia na kiukatili. Nitaweza kuelimisha na kuwaambia mafunzo tuliyofundishwa hapa ili na wenyewe waweze kuwapa wengine msaada, waweze kujifunza na kuepukana na ukatili wa kijinsia kama huu.
Kwa majina naitwa Jessica Chacha Msweta, ni mwanafunzi wa Kangariani Sekondari kidato cha tatu. Shuleni kwetu sijawahi kushuhudia ukatili wa aina yoyote yule ukitendeka, tofauti na ukatili tunaofanyiwa labda kama ukeketaji huko vijijini. Lakini toka tuanze kupata hii elimu ya TF kutoka shirika la TFGM Masanga, naona siku hizi ule ukatili umepungua. Hakuna ile ya mtu kulazimishwa kwamba aende afanyiwe, ni mtu kujisikia tu kwenda.
Taarifa hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.